Kimsingi mimi najua siasa za mpira wetu. Mpira wetu wa Tanzania una siasa nyingi sana ambazo mapenzi makubwa ya watu na mpira wao, mapenzi makubwa ya watu na mpira wao, wanatoka hadi nje ya mstari, hadi nje ya boksi kufikiria vitu vingine. Simba na Yanga sometimes ikiwa inacheza, kuna watu wapo Geita huko wanaroga, kuna watu wapo Kilwa Kivinje wanaroga, na wala hawajulikani na viongozi kwa sababu wanapenda timu zao. Kwa hiyo kila element, kila pointi watu wanaamini inafanya kazi katika timu zao. Imefikia hatua sasa watu wanaamini mtangazaji ana nafasi ya timu kupata matokeo au kuto kupata matokeo. Kwa hiyo binafsi kwa sababu na picha pana ya mpira wetu, hiyo kauli mimi haikuniumiza. Nilikuwa najua tu kuna watu.
Lakini mpaka uliongea
Sasa angalia, unaona ile swala kuongea, nilikuwa tu nimeamka nataka nifanye matangazo yangu ya jezi. Ushaona? Sasa nilikaa nikafikiria nifanye kitu gani ambacho kitafanya watu, yes, kitabeba tangazo langu.
itabeba tangazo.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni idea kwamba nimeangalia, okay, kuna watu, kuna baadhi ya mashabiki wajinga wajinga wananishambulia. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema hebu nitokee huku katika hii engo ya hawa mashabiki. Kwa hiyo nikapita nayo ile pale nikaelezea elezea. Ile naona kama para zilikuwa ndefu hivi kiasi kwamba baada ya kuposti mtu akaona kama nime catch feeling, lakini nakuhakikishia sijaumia popote kwa sababu sio mara ya kwanza kutukanwa, sio mara ya kwanza kukataliwa. So kwangu mimi haikuwa big issue kabisa, yani mpaka kesho. Ila kuna muda waga naamua tu nijibu. Yani kuna muda inatokea kwamba hebu nijibu. Kwa hiyo naweza katika watu 100 waliotukana na pick mmoja. Mmoja namjibu. Sasa ukijibu mmoja watu wanakupigia masimu, bwana wewe usiwajibu hao watu, usifanye hizo. Hao watu wana akili zao. Sasa kuna wengine ukimjibu anakuja inbox. Kuna mmoja alinichekesha. Kanitukana, mimi nikamfuata inbox. Kwanza nilimwangalia afu nikamfuata inbox, nikamwambia ndugu yangu umepauka kweli. Alafu ananitukana kiasi hicho. Sasa cha kufanya, bando yako ikiisha na kuwekea bando nyingine. Naomba namba yako nikuwekee bando nyingine ili utukane tena. Sema kweli bro, afu nilikuwa na bando la buku tu. Sasa cha kufanya, namba yangu hii hapa mwanangu niwekee. Afu sio kama natukana vipi, mimi naona kwa sababu watu wanakutukana na mimi nakutukana. Sasa watu wasampulio wako wengi mitandaoni, so me I don't care. Yani mimi tukana tu. Sababu anatukana vitu eti ana bahati na timu yetu. Sina bahati na timu yenu. Sina bahati. Leo si ndio wameshinda leo goli 5.
Watasema nini sasa?
Ndio tunasubiri kuona watasema nini. Hii wamenishambulia dhidi ya Stellenbosch, mechi ambayo ndio mechi pekee iliyowavusha kuenda hatua inayofuata. Of course nimetangaza mechi nyingi za Simba ambazo tumefanya vizuri. Sasa kuna watu wanapotaka kukupasua wanakuwekea mechi hata nyingine wewe hata kuona kuona.
Ili mradi tu.
Ili mradi tu. Kuna mwandishi mmoja ni mwandishi someone namficha kwa jina, mwandishi kenda kaandika sehemu kwamba nawaelewa mashabiki wa Simba wanavyomaanisha kwamba huyo hawamuelewi, hawamtaki kwa sababu ametangaza mechi hizi hizi. Kaweka mechi pale, kaweka mechi kama sita. Mechi sita alizoziweka pale. Mechi tatu tu ndo za ukweli nimetangaza mimi. Tatu tu, tatu za uongo kanipikia.
Ina maana alikurupuka
Kakurupuka of course, kataka anataka watu waje kucomment. Kwa hiyo mimi nikawa nimemuelewa, nimemwangalia nikasema sijui nimtumie nianze kudeal naye perpendicular. Nakumbuka niko Zanzibar. Nikasema stupid, achana naye. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachana naye, sikumtafuta kabisa.
au kumpa bando huyo, au hajapauka na yeye.
Nikawa nimeachana naye. Yule mwandishi of course waandishi hatupauki.
Sawa.